Asanteni sana kwa kuja waandishi wa habari wenzangu, na kama mlivyoarifiwa, mkutano huu zaidi ni kuzungumzia safari ya Mheshimiwa Rais ya Oman na faida zake. Na mbele yangu kama mnavyoona, nitawatambulisha. Tunaye Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Nishati, Waziri Mashimba Ndaki, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Profesa Godius Kahyarara, Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Kennedy Hosea ni Kamishna wa Elimu ya Juu, Mheshimiwa Noel Luoga, Mkurugenzi wa Makumbusho ya Taifa, Mheshimiwa Christine Mwakatobe, Mkurugenzi wa Kampuni ya Maendeleo Uwanja wa Ndege wa Kimataifa Kilimanjaro, na vile vile Mheshimiwa Benjamin Mihayo, yeye ni mwanasheria wa Bodi ya Utalii. Wageni waalikwa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, tunaye Balozi Hemed Mgaza hapa, mkurugenzi idara ya Mashariki ya Kati, vile vile Balozi Mindi Kasiga, mkurugenzi kitengo cha mawasiliano serikalini. Wageni waalikwa kutoka Wizara ya Nishati, Wizara ya Maliasili na Utalii, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Kwa hiyo kama ilivyo desturi, nitaanza kutoa kwa ufupi tu, nitajitahidi niwe kwa ufupi sana safari nzima ya Rais Oman. Halafu baada ya hapo vile vile tutapata mukhtasar tu wa Royal Tour ambapo imefikia mpaka sasa, na Profesa Kahyarara ndio atawasilisha, halafu mtapata nafasi ya kuuliza maswali. Kwa hiyo huu mukhtasar utakusaidieni kujua maswali gani ambayo mngependa kuuliza. Kwa hiyo kwa kifupi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifanya ziara Oman takriban kama siku 3. Alipokelewa na mwenyeji wake Sultan Haitham bin Tariq Al Said, na kwa kiwango kikubwa walizungumzia mahusiano ambayo wamekuwa nayo kwa miaka na mikaka, lakini jinsi ya kuimarisha zaidi uhusiano wao hasa kibiashara. Katika mambo ambayo walikubaliana kuwa ni vyema usafiri wa meli ukaimarishwa, ambapo utaunganisha moja kwa moja bandari za Tanzania na Oman. Vile vile umuhimu wa kufanyika mikutano ya tume ya pamoja ya ushirikiano inaitwa JPC. Mkutano wa kwanza na wa mwisho ambao ulifanyika mwaka 2013 hapa hapa Tanzania kati ya Oman na Tanzania. Jambo jingine ambayo walizungumzia ni avoidance of double taxation, yani kutotoza kodi mara mbili. Kwa hiyo bado linajadiliwa, lakini linaonekana lina maendeleo mazuri. Naye Sultan Haitham naye alikuwa na yake katika lengo lake hasa kushirikiana katika miradi mbalimbali kwa faida ya pande zote mbili. Ameonyesha kuwa anataka vile vile kuwepo kwa namna moja au nyingine kuhusiana na mradi wa bandari ya Bagamoyo. Bado kuna mazungumzo na yuko tayari hasa vile vile kwenye ujenzi wa kituo cha utamaduni wa kisiasa ambao kama mambo yote yakienda sawa utajengwa jijini Dodoma. Walikuwa vile vile na mazungumzo ya faragha ambayo baadaye tena tulifahamu nia ni kuanzisha kamati ndogo ya kusimamisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili hasa katika siasa, uchumi, biashara na uwekezaji, na vile vile kuanzisha mfuko wa pamoja maalum wa pamoja wa uwekezaji kati ya nchi hizo mbili. Mambo kadhaa ambayo mheshimiwa alimwambia mwenzake Sultan Haitham kwamba wameyashughulikia ni kuweka mazingira ya uwekezaji nchini ikiwa ni pamoja na kuondoa kodi zenye kero, vikwazo visivyo vya kodi na kuweka mfumo rafiki wa ukusanyaji kodi kwa wafanyabiashara na wawekezaji. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuvutia na wawekezaji zaidi waje Tanzania. Katika ziara yake alitembelea au alifanya mazungumzo na viongozi na watendaji wakuu wanawake CEOs waliopo serikalini na sekta binafsi Oman. Vile vile kulikuwa na kongamano kubwa la wafanyabiashara kutoka Tanzania na Oman ambao walibadilishana mawazo mbalimbali na jinsi ya kuimarisha biashara, uwekezaji na kadhalika kati ya nchi hizo mbili. Alikutana na waishio ughaibuni, Watanzania wanaishi ughaibuni, yani diaspora, na amesisitizia Rais Samia amesisitizia kufungua akaunti za benki hapa Tanzania, kwa hiyo wawekeze zaidi hapa, na taasisi nyingi za hapa Tanzania zilikwenda vile vile kujitangaza na kuonyesha fursa ambazo zipo, kwa mfano NHC, CRDB, NBC, NMB na Benki ya Posta. Vile vile mheshimiwa alipata fursa ya kutembelea makumbusho ya taifa ya Oman na kituo cha matibabu cha watoto wanaougua saratani cha Dar Al Hanan. Hicho hasa kinamilikiwa na diaspora, ndio faida mojawapo za watu wa diaspora. Ni Mtanzania lakini anamiliki hicho kituo huko na anasaidia sana watoto wenye saratani.
Na vile vile alitembelea shirika la posta la Oman. Wako mbali sana katika huduma zao za kisasa na hasa kidijitali. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kujifunza na nchi za wenzetu zinafanya vipi. Wakati wa hiyo ziara kulikuwa na hati za makubaliano au tunasema memorandum of understandings ambazo zilisainiwa. Ya kwanza ilikuwa ushirikiano katika masuala ya nishati kwa lengo la kukuza taaluma, utaalam na kuendeleza sekta za nishati na umeme jadidifu. Nyingine ni hati za ushirikiano katika elimu ya juu kwa lengo la kubadilishana uzoefu na wataalamu wa sekta ya elimu, wanasayansi na watafiti wa pande zote mbili, yani Oman na Tanzania. Vile vile hati za makubaliano kati ya nchi hizo mbili katika sekta ya utalii, lengo kuwahamasisha wawekezaji wa Oman wawekeze hapa nchini na pia kuwavutia utalii, na vile vile kuwekeza nchini pamoja na kujenga hoteli za nyota 5, uhifadhi wa vivutio vya utalii na kubadilishana mafunzo ili kuongeza idadi ya watalii wanaokuja kutoka Oman. Hati nyingine makubaliano ni katika masuala ya makumbusho ya taifa. Na hii ni kubadilishana uzoefu katika nyanja ya historia, vile vile kuimarisha maabara na maeneo ya kuhifadhi kumbukumbu na kusaidia kuongeza ujuzi kwa wataalamu wa Tanzania katika kuhifadhi. Na wamekubaliana vile vile kutakuwa na ushirikiano wa utafiti wa maeneo ya kihistoria kati ya Oman na Tanzania. Kama nilivyosema mwanzo, kumekuwa na ushirikiano kwa miaka na mikaka. Vile vile ziara hiyo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zilisainiwa hati nyingine 4 za makubaliano kati ya taasisi za serikali za Tanzania na Oman. Hati za makubaliano baina ya Mamlaka ya Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA na Mamlaka ya Uwekezaji ya Oman. Hii ni kusaidia kubadilishana uzoefu na kutangaza pia vivutio vya uwekezaji. Hati nyingine za makubaliano ni uendelezaji wa uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro na kampuni ya usimamizi wa viwanja vya ndege ya Oman. Kwa hiyo kampuni ya serikali ya viwanja vya ndege Oman Airports inayosimamia viwanja vya ndege imeingia makubaliano na kampuni ya maendeleo ya viwanja wa kimataifa Kilimanjaro KADCO. Lakini vile vile katika wanalengo hilo la baadaye, lakini mazungumzo yameshaanza, ni uendelezaji wa kanda maalum ya kiuchumi ya usafiri, yani Special Economic Zone. Lengo hasa ni nini? Ni kuchochea shughuli za kiuchumi, hasa viwanda maalum vinavyozalisha bidhaa zinazoweza kubebwa kwa kutumia usafiri wa anga, uchakataji wa nyama, samaki na biashara za mboga mboga na vile vile matunda. Na pia katika haya makubaliano walio sign wamekubaliana miradi mitatu. Wa kwanza ni ujenzi wa hoteli ya nyota 5. La pili ni ujenzi wa business complex, yani shopping mall, yale maduka makubwa makubwa, na la tatu ni General Aviation Terminal, yani jengo la watu mashuhuri na sehemu ya maegesho ya ndege. Hilo tayari wameshatia saini. Faida ni nyingi tu, ajira bila shaka za moja kwa moja kwa Tanzania na ajira zisizokuwa za moja kwa moja vile vile kwa Tanzania, kuongeza kipato kwa serikali kutokana na kodi mbalimbali na kuongeza kipato kwa KADCO yenyewe na hatimaye kuongeza mchango wake kwenye mfuko mkuu wa serikali na kusogeza pia baadhi ya huduma kwa wananchi. Lakini pia lengo jingine ni kukuza kwa kiwango kikubwa biashara za nje kwa kutumia fursa ya nchi ya Oman ambayo kwa Oman peke yake na mtandao kuunganisha vituo zaidi ya 200 duniani. Kwa hiyo bila shaka hilo ni jambo zito. Huu mradi pia utatoa fursa nyingi za ajira katika mikoa Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga. Ni hayo kwa sasa. Hati nyingine makubaliano ni baina ya kampuni ya Ranch za Taifa ya biashara ya mifugo na mazao ya mifugo ikiwemo Albashair kuwekeza hapa nchini Tanzania pamoja na kununua mifugo hai na nyama kutoka NARCO. Mazungumzo zaidi yataendelea na makubaliano halisi ya miradi itakayotekelezwa. Hutumia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 300 kuagiza matunda na mboga mboga kutoka nje. Kwa hiyo mnaweza kuona jinsi ambavyo kuna Tanzania inaweza ikafaidika. Wizara ya Nishati katika mkutano huu nao ulikuwa na malengo yake mahsusi. Kwanza, kuelezea fursa zilizopo Tanzania katika sekta ya nishati na jinsi gani nchi hizo mbili zinaweza kushirikiana, kuitangaza Tanzania vile vile kama kitovu cha nishati hasa kwa nchi za Mashariki na Kati. Tanzania kujifunza kutoka nchi ya Oman jinsi walivyotekeleza mradi wa gesi ya kimiminika liquefied natural gas kwa zaidi ya miaka 20. Nadhani kama mmefuatilia juzi tu hapa hata Tanzania imeanza nani za awali, hatua za awali za kupata nayo liquefied natural gas. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hatua nzuri tu, na kutangaza fursa za uwekezaji na ushirikiano katika sekta ya nishati, na ndo amesign hati hiyo. Mafanikio hasa ambayo yamepatikana katika wizara hiyo ya nishati, Ni kwamba kuonyesha utayari kwanza kwamba Tanzania iko tayari kuchukua hatua kubwa za maendeleo kwa kutekeleza miradi mikubwa kama uendelezaji miundombinu ya bandari ya kupokea na kuhifadhi mafuta. Vile vile kuanzisha mahusiano ya kimkakati kati ya kampuni za kitaifa za mafuta ya Oman na Tanzania kwenye hiyo sekta ya mafuta, na kupewa fursa ya kupeleka wanafunzi Oman wa Tanzania kujifunza, kwa sababu wenzetu tayari ni wazoefu, kwa hiyo hiyo ni fursa nzuri, na kupata fursa zaidi ya kujifunza kuhusu best industry practices kwenye mradi huo wa LNG. Na mwisho kabisa mkataba mwingine ni Wizara ya Elimu ya Juu ya Oman na Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia ya hapa Tanzania. Kikubwa ambacho wamekubaliana ni ushirikiano, kubadilishana wahadhiri, wanasayansi, watafiti, wabunifu na waendeshaji wa elimu ya juu, na pia kubadilishana wanafunzi wa shahada za awali na pia uzamili. Jengine ni fursa za masomo, yani scholarships au ufadhili ambayo itatolewa kila mwaka na Wizara ya Elimu ya Juu ya Oman kwa ajili ya Watanzania kusoma katika vyuo vikuu vya Oman. Na vile vile lakini Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia hapa Tanzania nayo itatoa ufadhili, yani scholarship, kwa ajili ya wanafunzi wa Oman kuja Tanzania kusoma Kiswahili, historia, akiolojia ya pwani, yani coastal archaeology. Jengine ni kubadilishana machapisho mbalimbali na pia kushiriki kwa pamoja mikutano ya kitaaluma, kubadilishana zana za kufundishia ikiwemo vitabu, majarida na mifumo ya tehama ya utafiti na ufundishaji elimu ya juu na pia ubunifu, na kuanzisha ushirikiano moja kwa moja kati ya taasisi za elimu ya juu ya Oman na vile vile za Tanzania. Kwa hiyo kwenye elimu hapo inaonekana kutakuwa na faida kubwa, na pia mashirikiano katika ufundishaji lugha za nchi zote mbili. Wanufaika hasa wa swala hili au makubaliano haya ni taasisi za elimu ya juu, wahadhiri, watafiti, wakufunzi na wanafunzi wa elimu ya juu wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi, nimejitahidi kuifupisha hiyo. Hayo ndo mambo ambayo yamefanyika nchini Oman. Ni siku mbili tatu, lakini mambo mengi, makubaliano mengi yameweza kufikiwa. Kwa hiyo kabla hatujaruhusu maswali, ningependa kumkaribisha Profesa Kahyarara aje kidogo atuelezee masuala ya Royal Tour mpaka sasa yamefikia wapi. Karibu sana Prof.